Rafiki yangu kaa hapo.
Kaa hapo kidogo Mulu, tumsikilize huyo, alafu unarudi tena.
Awe chomoka vuta rafiki.
Tunapeana zamu, maana kuna nafasi ya maswali mawili kabla tujaingia. Mgeuzie microphone. Karibu rafiki yangu.
Nimekaribia Sheikh.
Jina lako?
Mimi naitwa Twaha Daudi.
Twaha Daudi.
Naam.
Dini yako?
Ni Muislamu.
Haya basi mpe microphone huyo. Haya wewe kaa huko pembeni, aingie mwingine. Wewe Muislamu, sehemu za kuuliza ziko nyingi, au pengine Ahmadiyya. Kama Ahmadiyya basi naweza tukacheza naye. Kama wewe Ahmadiyya utasema tu baadaye, utamwambia msomaji mimi Ahmadiyya, maana Ahmadiyya kafiri sio Muislamu. Na au ukiwa mtu raka mbili si Muislamu vile vile kafiri. Kama wewe ndio miongoni katika hao wawili basi utasema, utamwambia msomaji kwamba mimi raka mbili, mimi Kadiani na Ahmadiyya, tuanze kutambaa na wewe, tuna matatizo. Hamidu anasemaje Ahmadiyya?
Baba, ngoja ni mmoja kwanza.
Haya, mmoja. Hata thana hajafika na kuja kupotosha watu kuswali raka mbili, uvivu. Aha.
Naam, yuko sawa sawa, yuko na problema kubwa.
Ana probleme eh?
Naam, sasa anasema tu continue alafu baadaye kama ikiwezekana tutampatia microphone.
Haya, mgeuzie rafiki yetu Molo.
White.
White man.
Naam.
Molo,
Naam.
ulikuwa umetoa Qurani sura 46 aya 9.
Naam.
Sasa tunahitaji hoja yako ya msingi katika aya hiyo ni nini, ili nikupe mtu uweze kuzungumza naye.
Hoja yangu ilikuwa ni vile vile. Inakuwa vipi tumfuate mtu asiyejua anakokwenda na wakati yuko Yesu?
Sasa hili swali nimelitengeneza mimi hili. Yeye ndo kaja kalivamia. Yeye mara kwanza alisema tu 46:9 ajui atakavyofanywa sijui nini, si kiroja mpya. Yeye akasimama, kwa nini kiroja? Kwa hiyo ndugu yetu sasa amebadilisha swali. Anasema kwa nini tumfuate Muhammad ambaye hajui atakavyofanywa? Inshallah swali hili atajibu Dr. Sule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpe mic ndugu yetu.
Naam.
Naam, amani ya Bwana Mungu iwe pamoja nawe.
Pamoja na
Amen. Hebu rudia hiyo aya alafu uulize swali vizuri.
Naam, wewe mfundi mitambo acha kuvuta hayo. Unanipa shida huku mimi. Ukiona vipi sogezeni tu ku amplifier. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakafanywa mimi wala mtakafanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalotajiwa.
Mpe mic. Aya hiyo ina pointi 4. Ina subtopic ngapi?
4.
4. Ya kwanza, yeye si kiroja mpya katika mitume. Ya pili, hafanyi ila lile analofunuliwa. Ya tatu, hajui atakavyofanywa yeye wala sisi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na ya nne, yeye ni muonyaji tu. Nini sasa katika hizo pointi 4 unataka kujua?
Ya kwanza na ya tatu.
Ya kwanza inasemaje?
Mimi si kioja mpya.
Unajua Kiswahili vizuri?
Ndio.
Nini maana ya kiroja?
Kichekesho.
Kwa hiyo kiroja maana yake ni kichekesho.
Ndio.
Kwa hiyo Muhammad anasema akiombana maji na nini, na kwa sababu yule mama alikuwa ni Msamaria, akafika mahala akamwambia Yesu, tuwajua yuaja nani?
Kristo.
Ewa, mpe msomaji.
Naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Mpe. Huyo Yesu akija ndio atatufunulia mambo Kwa hiyo yule mwanamke anajua yuaja.
Yote.
Masihi aitwaye Kristo ambaye atatufunulia mambo.
Yote
Mpe huyo.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Mpe. Bwana Yesu alipoambiwa najua yuaja Masihi aitwaye Kristo, yeye ndiye atakayefunua mambo yote. Bwana Yesu akasema unayesema naye.
ni yeye
Kwa hiyo Bwana Yesu amekubali kwamba yeye ndiye,
anayefunua mambo yote,
kwa jina anaitwa.
Kristo
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Sio nini? Munu. Munu.
Unajua mwalimu, naam, nakusikiliza mwalimu.
Munu. Nisikilize kwanza Munu. Sikiliza kwanza Munu.
Naam, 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 naam.
Munu, mbona una haraka Munu?
Mimi nakusikiliza.
Nisikilize. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mulu.
Kwa hiyo Munu ni jina lako, sawa?
Ndio.
Na Yesu jina lake linaitwa nani jingine?
Kristo
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Sio nini?
Hapana. Kwani mwalimu, ngoja kwanza.
Hapana. Hapana.
Mwalimu, yani tatizo lenu ndio hilo. Sasa wewe unanipeleka tukatafute neno ambalo Yesu anasema mimi ni njia. Ina maana tukipata hilo neno mimi ni njia, turudi kwenye Qurani tuangalie njia ni nini. Tukipata ni dini, basi tutakuja kuelewana kwamba Kristo ndiye dini.
Kwanza kwenye njia tutakwenda.
Naam.
Kwanza tuzungumzie hapa.
Naam.
Andiko linaonyesha najua yuaja Masihi. Mwanamke anasema twajua yuaja Masihi aitwaye. Aitwaye. Ukisikia aitwaye ni nini?
Anaitwa
Ni maana yake kinachofuata kinakuwa na sifa ya nini?
jina
Jina. Aitwaye Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Sio nini?
Ukisema dini mwalimu ni sawa na njia. Yaani nitakwambia ndio ni njia.
Njia, sawa sawa.
Naam.
Dini ni njia, sawa.
Ndio, ndio.
Dini ni njia, lakini Kristo ni nini?
Ndio. Ni njia ya kwenda mbinguni.
Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo jina la mtu linakuwa dini.
Mwalimu tunabishana kitu kidogo tu.
Hatubishani, nataka tujifunze. Shika maiki ya kwako hiyo.
Naam.
Kwani jina la mtu ni dini?
Ndio maana mwalimu nikakwambia.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Rais wa Jamhuri ya Muungano anaitwa nani?
Mrisho Kikwete
Ewa, dini anayo hana?
anayo
Kwa hiyo kuna jina na nini?
na dini
Yesu jina lake ni nani?
Kristo.
Lakini dini yake?
Yaani ukitafuta jina lake, jina lake anaitwa Bwana Yesu. Yaani anaitwa Bwana Yesu.
Kwa jina jingine?
Yaani ni Bwana Yesu.
Kwa jina jingine?
Ukija kwa jina la utendaji wake wa kazi ambalo ndiye Kristo, ndiye njia ya kweli na uzima wa milele.
Njia ni yeye mwenyewe, yale mafundisho yake, kwa sababu yanatupeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo yale mafundisho yake, yule mwenye jina la Kristo ndio anatufundisha, yanatufikisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini yeye mwenyewe jina lake linaitwa nani?
Yesu.
Jingine?
Si ndio ile jina lake mwalimu?
Jingine?
Mwalimu.
1:1 Mathayo.
1:1 Mathayo inasema,
Inasemaje?
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mpe. Kitabu cha ukoo wa nani?
Yaani andiko hilo linasema kitabu cha ukoo wa Yesu ambaye
Hakuna ambaye, hakuna ambaye, rudia haya, hakuna ambaye. Munu unachomekea hapo hapo. Munu
Unachomeka.
Hivi hivi tu.
Wacha kuchomeka chomeka. Naam, sehemu zingine hazichomeki. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mpe Munu.
Naam.
Wewe unao ukoo?
Ndio.
Kwa hiyo ukoo wenu ni jina la ukoo wenu, sawa?
Naam.
Na Yesu Kristo, kitabu cha ukoo wa Yesu nani?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo bado inawakilishwa kuwa ni jina la nani?
Ni la Yesu.
Ewa. Kwa hiyo Yesu jina lake anaitwa
Yesu Kristo.
Kwa hiyo ukimwona mtu anasema Mkristo, maana yake jina la dini yake inakuwa jina la nani? Yako hiyo unampaje maiki mwenzio? Munu vipi? Munu, Munu.
Mwalimu hapo.
Yaani swali hilo unaliuliza inatakiwa turudi kwenye maandiko. Kwa Yesu anasema mimi ndimi njia.
Ndio.
Maana yeye ni Kristo, ndiye njia, yeye ndiye dini ya kweli.
Ndio. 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 Unajua Munu, kwa nini mimi nimekuuliza swali hilo?
Sikuelewa.
Mimi Munu nakupenda wewe umfuate Yesu vile alivyo.
Sawa.
Wewe Munu, mimi nakupenda umfuate Yesu vile alivyo.
Alivyo.
Na Munu, kama utakaa utajifunza kitu utafahamu. Mimi naamini Munu wewe sio mbishi, wewe unataka kujifunza. Ndio maana umekubali kuvumilia na kukaa hapo. Au sio Munu?
Ni kweli.
Hebu tutoe mfano. Sasa twende katika mfano wa kawaida. Kwa mfano, Munu wewe ni Mkatoliki, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ndivyo eh? Na umebatizwa kabisa kwa ishara ya maji ya msalaba katika paji la uso.
Ndio.
Umebatizwa kabisa.
Naam.
Na wewe ni mfuasi wa Yesu halisi Mkatoliki. Sawa sawa?
Kidogo.
Kidogo.
Naam.
Duniani kuna Wasabato, Waruteli, Anglikana na makanisa mengine mengi. Uongo kweli?
Wapo.
Sawa kabisa. Lakini makanisa yote haya yanafuata kitabu gani?
Bible.
Na watu wote hawa wanasema ni wafuasi wa nani?
Yesu.
Sasa swali linakuja, Yesu mwenyewe alikuwa Mkatoliki, Mluteri, Mwanglikana?
Kwani mwalimu, mimi naomba niulize, kwani Mungu alivyosema dini ya Uislamu, mbona ziko madhehebu mbalimbali?
Kwenye Uislamu hakuna madhehebu.
Yapo.
Hakuna.
Kuna madhehebu ya Shia na Suni.
Shia, ukisikia Shia, ukisikia Suni, ukisikia Shia maana yake ni kundi.
Naam. Naam.
Ukisikia neno Shia maana yake ni kundi. Ukisikia Suni, wenye kunusuru dini. Haya ni majina tu. Na ndio maana Shia na Suni tunasali msikiti mmoja, tunakwenda kuhiji Maka mahala pamoja, tunatufu Alkaba mahala pamoja, tunafanya ibada pamoja. Niambie wewe, Mwanglikana anaweza kusali Roman Catholic?
Hawezi, lakini kuiji tunaiji pamoja.
Mnahiji wapi? Maana Mwanglikana makao makuu yake yako Uingereza, Wakatoliki yako Vatikani. Mnahiji wapi?
Sisi tunaiji Israeli.
Mnahiji wapi?
Israeli.
Kwa nani?
Ambapo ndio makazi ambayo Yesu alikuwa.
Sasa swali, kati ya Waanglikana na Wakatoliki Yesu alikuwa kanisa gani? Maiki yako hiyo unampaje msomaji Munu?
Mwalimu ananiuliza maswali ambayo yako nje ya uwezo wangu.
Mimi najua. Mimi najua. Unafikiri hayo yako nje ya uwezo wako hayo. Hayo yako nje ya uwezo wako. Najua sana. Maswali magumu mpaka Munu hawezi sasa. Munu.
Naam.
Munu.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimekuuliza maswali haya, nia yangu ni kutaka kukuonesha ni kwa kiasi gani nakupenda. Umenifahamu?
Sawa.
Wewe unaipenda kweli dini na una nia njema.
Ndio.
Sasa tuache habari ya Yesu sasa.
Naam.
Waanglikana, Wakatoliki, Waruteli, Wasabato na makanisa mengine yote si yanafuata kitabu, mwongozo wake si ni Biblia?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwenye Biblia kuna mahala Mungu kataja Ukatoliki, Uruteli na Uanglikana.
Hapana.
15:13 Mathayo Mtakatifu.
Naam, 15:13 Mathayo Mtakatifu inasema 15:13 inasema, naam, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Mpe Munu.
Naam.
Bwana Yesu anasema kila fundisho lisilofundishwa na Mungu litafanyaje?
Litaondolewa.
Kwa hiyo hapa duniani ukifanya jambo lolote ambalo kwenye Biblia halimo, mbele ya Mungu linafanywaje?
Linaondolewa.
Mpe msomaji.
Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Mpe Munu.
Naam.
Bwana Yesu anasema kila pando lisilopandwa na Mungu wa mbinguni hilo litang'olewa.
Naam. Naam.
Waacheni hao wenye kutengeneza mafundisho yasiyo na ya Mungu, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, sawa?
Ndio.
Na kipofu akimfundisha kipofu mwingine kwa fundisho lisilo la Mungu, hao wote wataingia wapi?
Shimoni.
Kwa hiyo ukiona maandiko hayataji jambo na wewe unafuata jambo hilo, mtakwenda nalo wapi?
Shimoni.
Kwa hiyo wewe umekiri kwamba kwa mujibu wa Biblia Mungu hajataja madhehebu ya Kianglikana wala Kiruteli, sawa?
Ila nimefuata siku aliyoitoa Jumapili, ndio aliyoitoa na ndio naifuata.
Sasa swali, Mungu kataja Jumapili ni siku ya ibada kwenye Biblia?
Naam. Ndio Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 2.
Mpe asome
Naam, Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 2. Wakorintho wa kwanza
11:2, Jumapili siku ya ibada.
una keseli 16 tena eh? Naam, anasema tu keseli, twende 16.
Imo kucancel, kompyuta inagoma wakati mwingine.
Yeah. Ukichukulia kwamba mheshimiwa ana kamuongozo hapa. Naam. Inasema sawa. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami.
Mwalimu, siku hiyo ndio ambayo mimi naifuata. Siku ya kwanza ya juma,
Ni juma ngapi sasa?
Jumapili.
Umejuaje?
Si mwongozo mwalimu.
Umejuaje? Maana haijaandikwa hapo Jumapili, imeandikwa tu siku ya kwanza ya juma.
Ndio ambao wazazi wangu wanaenda, wazazi wangu waliopita zaidi wanaenda.
Umejuaje kama ni siku ya kwanza ya juma ni Jumapili? Munu ayako hiyo maiki. Munu, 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 tuiache hivyo hivyo siku ya kwanza ya juma.
Mwalimu naomba tu. Naam. Naam.
Hoja yangu ya msingi ilikuwa umesema kwa mujibu wa Biblia haujatajwa Uanglikana, Uruteli wala Ukatoliki, sawa?
Ndio.
Wakati huo Yesu anasema mtu yeyote anayefanya fundisho lisilokuwemo katika Biblia litafanyaje?
Taondolewa.
Kwa hiyo hao wote wanaofuata madhehebu hayo kinyume na Biblia, fundisho hilo litafanywaje?
Tatolewa
Kwa hiyo wale wote wanaofuata imani hiyo wataingia wapi?
motoni.
Wewe unapenda kwenda motoni?
Sipendi, ndio maana nafuata ya Yesu.
Njoo huku sasa katika Uislamu.
Mimi nafuata ya Yesu.
Yesu alikuwa Mwanglikana?
Hapana.
Kwa hiyo ukifanya itakuwa Yesu alikuwa
Yesu ndio kaanzisha, Yesu kaanzisha kanisa. Yesu kaanzisha kanisa mwenyewe.
Kaanzisha linaitwaje?
Kanisa. Kanisa hilo 11:20 Matendo.
Aya.
Naam, 11:20 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema
Huyu muno kiboko.
kiboko
Yaani Yesu kaanzisha 11:20 Matendo, hiyo sina. Hiyo ndo nimesikia hapa hapa.
ndio ujifunze sasa.
Mshahara hiyo unayo hiyo? Hiyo huna hiyo.
Nayo msaa.
Mshahara anacheka, anamuona mwenzake analamba kibano. Pole mshahara.
Naam, inasema mshahara, anasema huu ni mswada mpya kabisa uliofikishwa leo hii.
Hajawahi kusikia kwenye bunge hili jipya la Mwai Kibaki.
Hajasikia kabisa.
Basi atamjua Odinga leo.
Naam. Inasema lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana.
Tayari?
Endelea.
Mpaka ngapi?
Mheshimiwa Munyu, mpaka ngapi? Anasema niendelee tu mpaka atakaposema basi.
Munwe, tutapoteza muda, mpe maiki. Unataka andiko gani? Taja tu andiko utakusaidia.
Hapana mwalimu, andiko hilo linasema kwamba kanisa lilianzishwa Antiokia. Kwa hiyo mimi nafuata kanisa ambalo kaanzisha Yesu.
11:25 Matendo.
Naam.
11:25 Matendo. Mimi nakusaidia. Wewe Munu ukiona haya yamekutoka niambie, mimi nitakusaidia.
Naam, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ah. Aha. Eh. Aha. Eh. Aha. Mpe Munu. Ndio hiyo.
Naam, si umeshapata andiko hilo?
Sijapata. Swali langu kwanza na hilo jibu hata havifanani.
Wewe unataka Yesu na kanisa, si ndio? Sasa
Andiko hapo linasema nani huyo?
kanisa,
Andiko linasema Barnaba alitoka akenda Tarso kumtafuta Sauli.
naam. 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 Naam.
Kwa hiyo wanaoanzisha kanisa na kufundisha hapo ni Barnaba na nani?
Sauli.
Barnaba na Sauli, sio nani?
Habari za Yesu.
Habari za Yesu, haya maneno tutayangalia baadaye. Kwanza wanaoanzisha kanisa hapo ni Barnaba na nani?
Mwalimu, naomba tusipoteze muda.
Hatupotezi muda
Naomba basi tuache hilo.
ili tuache, twende jingine,
Tuende swali lingine.
ili umetoseka hivi.
Hii swali mwalimu linahitaji elimu.
Eti takbir. Aya, mpe maiki msomaji. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Munu kaamua kusema ukweli, na mimi nampenda Munu, na inshallah tumuombee dua. Munu anaweza kuwa Muislamu muda si mrefu, kwa sababu anasema kaka, ili swali tuliache, hili swali linahitaji mtu mwenye elimu.
Amin.
Mimi utanibana bure kunipa mambo hata siyajui, mimi nimebebeshwa tu hii mizigo. Bwana Munu ametaka kuonyesha kuwa yeye ni mstaarabu na anajua anachokifanya. Na Bwana Munu, sasa mimi nataka nikupe faida dakika chache, halafu nitakupa nafasi ya kuuliza swali jingine. Faida yenyewe ni hii ifuatayo. Watu wengi huwa wanadhani kwamba Bwana Yesu ndiyo kaanzisha kanisa, lakini historia inakataa. Bwana Yesu ameishi katika nchi ya Yerusalemu kuanzia mwaka wa 4 BC mpaka 33 AD. Katika kipindi hiki Bwana Yesu akiwa katika nchi ya Yerusalemu hakuna mambo ya kanisa wala Ukristo. Alipopaa mbinguni Bwana Yesu, baada ya kupaa mbinguni miaka 14 baadaye, ndipo sasa ikikatokea hiki kilichotokea. Bwana Paulo pamoja na Barnaba wakaenda Tarso, wakakaa kwa muda wa mwaka mmoja, wakawa wanakusanya watu na kuwafundisha Ukristo. Na wanafunzi walipokubali mafundisho yao, ili ifike mahala waende sambamba na kile wanachokitaka, ndio ili wa jamii iweze kukubali kuwa mafundisho yao ndio yale ya Yesu, wakawabatiza jina, wakawaita Wakristo. Lengo la Paulo na Barnaba kuwaita wanafunzi wa Kristo ni kutumia nembo ya Bwana Yesu ili kuhakikisha kundi litakalokuwa linafuata mafundisho yale likiri na kufahamu kuwa Bwana Yesu ndiyo mwenye asili ya mafundisho hayo. Sasa swali linakuja, Bwana Yesu mwenyewe alisemaje baada ya kuondoka kwake juu ya mafundisho haya? Mathayo 24:1-6. Sikiliza kidogo.
Mathayo 24:1-6 inasema,
Naam.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Simama kidogo. Maneno haya Bwana Yesu anayasema mwaka wa 33 AD. Bwana Yesu katika siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, kama inavyotajwa ndani ya Qur'ani katika sura ya 7 aya 63 na 64, Mwenyezi Mungu anaonesha nini kinafanyika pale kupitia kwa Yesu. Andiko linasema baada ya Yesu kufanya ibada katika hekalu, kisha akatoka. Alipotoka wanafunzi wake wakamwendea, wakawa wanamuonyesha ubora wa majengo ya hekalu, namna yalivyojengwa kwa kutumia mawe na lami. Yesu alipoyaona akasemaje? Endelea.
Naye akajibu akawaambia,
Bwana Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake baada ya maneno hayo akasema,
hamyaoni haya yote?
hivi nyinyi wanafunzi wangu hamyaoni haya yote?
Amini nawaambieni,
Bwana Yesu akasema, amin amin nawaambieni,
Halitosalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Halitabakia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo jiwe hilo halitavunjwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Bwana Yesu baada ya kusema maneno yale na kutabiri kuvunjwa kwa hekalu la Suleimani ambalo lilijengwa baadaye baada ya wanafunzi, baada ya Mayahudi kurudi Babeli katika ule utawala wa Babeli walipochukuliwa na huyu mtu aliyekuwa akiitwa Nebukadreza, baadaye wakarudishwa katika nchi ya ahadi, wakaishi kule, wakalijenga tena hekalu kwa mara ya pili. Bwana Yesu anawatabiria kwa kuambia halitabakia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Basi wanafunzi wa Bwana Yesu baada ya kuambiwa maneno yale katika eneo la hekalu la Suleimani au msikiti wa Baitul Maqdis, wakamwendea kwa siri Bwana Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni ili wamuulize maswali. Endelea.
wakisema,
Wanafunzi wake wakamwambia Bwana Yesu,
tuambie Bwana,
Bwana Yesu, hebu tuelekeze, maana maneno uliyoyasema kule ni makubwa.
mambo haya yatakuwa lini?
Bwana Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, zile habari ulizotuambia juu ya kuvunjwa hekalu takatifu nyumba ya Mungu yatakuwa lini? Endelea.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Lakini pia utuambie nini dalili ya kuja kwako na nini dalili ya mwisho wa dunia. Maswali mangapi kaulizwa? Matatu. La kwanza wanataka wafahamu hekalu litavunjwa lini. La pili wanataka wafahamu Yesu atarudi lini. La tatu wanataka wafahamu nini siku ya kiyama itakuwa. Endelea.
Yesu akajibu
Bwana Yesu sasa akajibu maswali hayo matatu kwa ufasaha ili watu waweze kufahamu.
akawaambia, angalieni
Akawaambia, angalieni. Anaanza kwa kuonya, angalieni. Kuangalia kwa hapa si kwa macho, kuangalia kwa kutumia akili. Yaani utakachofundisha chochote juu ya mafundisho haya matatu mlioniuliza, yapembueni kwa kina kwa kutumia nini? Akili. Bwana Munu, na wewe angalia, sikiliza vizuri mdogo wangu. Endelea.
mtu asiwadanganye,
Asije mtu akawadanganya. Bwana Yesu anasema angalieni mtu asije akawadanganya. Yaani kuwe ni makini na mafundisho ya watu yasije yakawadanganya. Yasitudanganye nini?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
Bwana Yesu anasema siku za mwisho zikikaribia, makundi na makundi ya watu yatakuja kwa kutumia jina la Yesu. Na makundi haya yatakapokuwa yanakuja, yatakuwa yakisema, yatasemaje?
mimi ni Kristo,
Yatafundisha kwamba Yesu ni nani? Kristo.
nao
Na kwa kusema hivyo kuwa Yesu ndiye Kristo,
watadanganya wengi.
makundi hayo yatadanganya watu wengi. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Kwa hiyo Bwana Yesu anatufundisha kwamba nyakati za mwisho zikifika, makundi ya watu yatafundisha Yesu ndiye Kristo, na kwa kusema hivyo mamilioni ya watu watadanganyika. Tayari bado? Sasa maneno haya aliyatamka Yesu mwaka 33 AD. Lakini miaka michache baada ya Bwana Yesu kupaa mbinguni, Bwana Paulo akaja kwa staili hii ifuatayo. Matendo 18:5.
18:5 inasema, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia,
Naam. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka eneo la Macedonia.
Paulo akasongwa sana na lile neno,
Unaona, Paulo alipokuwa katika mji wa Yerusalemu akiwafundisha Mayahudi habari ya Injili, baada ya kupata mafunzo na kuwatengeneza watu kule Tarso kwa mwaka mzima, amekaa anataka kufundisha fundisha kabla hajaenda kufundisha kule. Bwana Paulo alipokuwa ameketi katika Yerusalemu, Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Macedonia kuja katika nchi ya Yerusalemu, Paulo akawa anakereketwa na lile neno katika nafsi yake. Neno gani?
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba
Bwana Paulo alikuwa akiwashuhudia Wayahudi kwa kusema
Yesu ni
Kristo. Bwana Paulo alikuwa Fundisha Wayahudi Yesu ndiye nani? Kristo. Kule tumeona kwamba Bwana Yesu anawatahadharisha watu, anasema angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakifundisha mimi ni nani? Ni Kristo. Na hawa watakaofundisha hivyo watawadanganya watu wengi. Hapa Paulo na wenzake wanafundisha Yesu ndiye Kristo. Wayahudi walikubali. Endelea.
Walipopingamana naye Paulo
Wayahudi waliposikia wanafundisha Yesu ni Kristo na Yesu ashapewa onyo juu ya maneno hayo, wakafanyaje? Wakapingamana naye. Wayahudi wakasema mambo ya kutuambia Yesu ni Kristo hiyo ni dhulma na ni haki ya Mungu, hatuwezi kukubaliana kumwita mwanadamu kuwa ni Mungu kwa lugha ya kwenu. Endelea.
akakung'uta mavazi yake,
Bwana Paulo sasa kutokana na hasira akachukua mijoho yake akaikung'uta puku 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 puku. Aha.
akawaambia,
Akawaambia Mayahudi wanaopinga kuwa Yesu si Kristo, aha,
damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu,
basi dhambi zenu zikae juu ya vichwa vyenu, mimi ni mtu safi.
mimi ni safi. Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Kama nyinyi hamtaki, basi mimi nitakwenda kuwafundisha watu wasiofikiwa na Yesu na neno hili watalikubali. Kwa hiyo Bwana Paulo anaondoka katika mji wa Yerusalemu, anaahidi kuenda kwa watu wa mataifa kuambia kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo. Akasafiri akaenda katika mji wa Tarso, akakaa pale, akaanza kufundisha yeye na Barnaba, na kundi lililokubali mafundisho yao wakaitwa nani?
Wakristo.
Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo watu wamekuwa Wakristo kupitia mdomo wa Paulo, wakati Yesu ameonya watu wasiitwe nani? Wakristo. Ndio maana unakuta kwenye Biblia huwezi kuona aya Yesu alikuwa Mkristo kwa maana ya Muanglikana, Mruteli, Mpentekoste au madhehebu mengine. Kwa mfano, leo kuna madhehebu mengi duniani. Ukiangalia Roman Catholic ni dhehebu lililoanzishwa zamani sana. Wanahistoria wanasema kitengo hiki kimeanzishwa mwaka 447 AD. Baada ya kuanzishwa kitengo hiki ndio kasababisha kupatikana kwa kuvunjika kingdoms 10 kutoka katika dola ya Roman Empire, dola ambayo ilikuwa inaongoza shirika na mataifa 10 ya Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Euro, Oslo na Vogats. Nchi hizo 10 zilikuwa zinatawala shirika pamoja na dola ya Kirumi. Warumi walipotengeneza kitengo cha Roman Catholic, nchi hizo 10 zikajiondoa, zikasema hatuwezi kuingiza dola hatuwezi kuingiza mila ya kidini katika dola ya kiserikali. Walipofanya mambo hayo, tendo hilo likafanya Wakatoliki ama Warumi wakati huo dola Roman Empire itenge makundi mawili. Kwa upande wa imani wakatengeneza kitengo chao cha Roman Catholic, wakawatia askari kanzu wao humo, wakafanya kazi juu ya kutafuta siri za watu, na kwa upande wa serikali dola ikatawala kama dola. Ndio maana ikafikia mahala ilipofika mwaka 1054 Greek Eastern Orthodox wakajitoa katika kanisa hilo na wao wakaanzisha kitengo chao. Lakini pia haikutosha, mtu mmoja aliyeitwa Martin Luther aliyekuwa mtawa wakati wa Mtakatifu Augusto, huyu alikuwa ni Mjerumani, tarehe 31 mwezi wa 10 1517 BC AD akajitoa katika kanisa Katoliki, akaanzisha kanisa lake likalitwa Lutheran, akagongemelea mambo 98 ambaye yeye alisema hayo ni dhulma na hawezi kukubaliana nayo. Wakatoliki wakamtangaza kuwa mzushi na anatakiwa akamatwe, achomwe moto na auawe. Lakini pia hali ikaenda hivyo. Ilipofika mwaka 1845 Ellen G. White katika mji wa Michigan katika nchi ya Marekani akaanzisha kanisa linaloitwa Seventh Day Adventist Church. Lakini sivyo hivyo tu, Mfalme Henry wa saba mwaka 1937 akaanzisha kanisa 1537 akaanzisha kanisa linaloitwa Anglikana, Anglo-Saxons, kabila la Mfalme James kiasili kutoka katika ukoo wa Malkia Elizabeth, ambao wao waliandika mikataba mitatu na Wagiriki, na hii lazima iende kwa serikali ya Uingereza. La kwanza, kisiwa chao kiitwe kisiwa cha Kianglo-Saxons, kisiwa cha amani. Ndio England inapatikana pale, kwa sababu kiasili kisiwa kile kiliitwa Injililand, baadaye kikabadilika jina kikawa England. Neno England linatokana neno Injililand, kisiwa cha habari njema. Lakini ile imani ya dini Wanaoifuata ikawa kabila Mfalme James inaitwa Anglikana, ni neno linatokana na neno Anglo-Saxons. Lakini pia sharti likatolewa, mtoto yote anayetoka katika ukoo wa Malkia Elizabeth kutoka kwa huyo Henry wa saba na huyo King James, ambao wao na kina King George baadaye wakaja wakafuata, familia yote inayotoka hapo mume wake atoke Ugiriki, na ndio maana malkia wote waume wao ni Wagiriki. Huu ni mkataba uliofungwa baina ya Waingereza na Wagiriki. Siri yake ni ndefu, muda hautoshi. Haya ni baadhi ya makanisa yamejitoa, na mengine mengi yako zaidi ya milioni karibu saizi. Mengine yameanzishwa juzi, makao makuu yao yako hapo nchi za magharibi hapo Nigeria, mengine mengi, muda wa kueleza yote hatuna. Lakini ambacho nataka nikiseme kwa kifupi ni kwamba ndugu yangu, unapokuwa unafuata kanisa lolote, utakuwa bado hujafuata imani ya Yesu. Na sisi Waislamu Yesu tunamkubali. Yaani Yesu sisi ni bosi katika Uislamu. Asije mtu akadhani si Yesu hatumuamini. Yesu sisi tunamuamini, lakini hatumfuati. Kwa sababu kuna kuamini na kufuata. Hatumfuati kwa sababu wakati wake wa utawala umekwisha, lakini tunaamini ni mtu mwenye mamlaka ya kiserikali. Kwa mfano, leo Watanzania wote tunaamini kwamba Bwana Nyerere alikuwa rais na ndiye baba wa taifa hili, si ndio? Kuna anayebisha Nyerere ya kuwa rais? Lakini wewe kama Mtanzania, rais wako sasa ni nani? Kikwete. Huwezi kusema Nyerere, japokuwa yeye ndio alishirikiana na wazee watano kutafuta uhuru. Kwa hiyo huyu Bwana Yesu alikuwa nabii, lakini kwa sasa unabii wake umekoma. Sasa ni unabii wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule mfano niliotoa juzi wa watu wanaosafiri na basi, wanafika mahala wanatengana, abiria 46 katika abiria 56, abiria 28, 40 wanakwenda, 26 wanasema hatuondoke. Niliotoa mfano juzi. Nia yangu ni kutaka kuwakumbusha tu kidogo juu ya hili. Lakini Waislamu, kabla sijamkaribisha ndugu yangu kumpa swali la pili, naomba nitumie nafasi hii kufanya vitu viwili. Cha kwanza shaandaliwa na sasa hivi ataingia mtamboni, lakini naomba nifanye kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, naomba vijana wangu wale pale nyuma tusimame tuzinyanyue hizi spika, Waislamu waone. Ndugu zangu, shilingi 500, 600, 10,000, 20,000 mnazozikusanya ndio zimetufikisha hapo. Mmeona vyombo hivyo ndugu zangu Waislamu? Waislamu mmeziona hizo spika mpya kabisa, hizo bomba mbaya. Yaani hizo bomba zinakwenda mbali kuliko hizo tulizofunga sasa hivi. Na ukitaka advertise tunaweza tukakufanyia kesho. Ukifanya hapa mpe. Ni huko wapi huku? Huku mnahitaji huku. Kingugi karibu. Mbande sijui wapi huko hizo. Ndude zinakwenda kilomita 7-8. Tumswalieni Mtume. Mashine za kufa mtu hizo. Sasa tumenunua 6 na tumetiania hapa hapa Zakiem ndo tunaanza kuzifungua hapa hapa. Sema inshallah. Hatugawani, hatugombani, hatukejeliani, tunafanya kazi pamoja. Hapa sisi abiria wote ni wetu hapa. Ukiwa TLP hapa ndugu yetu, ukiwa CCM tunakukubali, Chadema we sawa sawa tu, ukiwa Kafu karibu sana, ukiwa sijui ni CCR njoo kabisa. Yani hapa hatuna chama hapa, chama chetu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana tumekaa hapa tunafanya vitu vya nguvu. Hapa sasa tuko katika chama kikubwa kuliko vyama vyote. Maana la ilaha illallah ni Hizbullah. Kwa hiyo wewe unakuwa jeshi katika jeshi la Mwenyezi Mungu na ni mwanachama katika wanachama wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tayari tushapata spika. Waislamu tunachotakiwa sasa simama kutoka ni kuonyesha kweli mmenielewa. Ni kuwa nguvu. Mimi nakuhakikishieni tutarudisha mihadhara ya mwaka 47. Kwenye kundi na wahadhiri wote, wahadhiri wale wakubwa, labda hapo kabakia Mazinge na Liko, labda na Luvanda, lakini vichwa vyote viko hapo nyuma. Yaani hapo hata ungekuja na Kifaransa, mtaalamu wa Kifaransa yupo. Sasa sikwambii Kifaransa, mpaka mtaalamu wa mazingaombwe yupo. Leo atakatwa mtu kichwa hapa alafu kichwa kiseme. Nyinyi mnasemaje Waislamu? Yaani kuonyesha kwamba hapa tumekaa kila idara. Yaani hata wanga si tunawashambulia, wanga vile vile wanafiki wanakwenda motoni. Wacheza mazingaombwe jiandaeni kwenda jikoni. Wewe unawadanganya watu kwa pesa. Hapa leo watu watagawiwa hapa 200,000, 300,000, kitaka hela hapa tutapata. Si mnapenda hela nyie?
Tutazigawa vile vile. Lakini hizo hela za mazingaombwe usitumie, utakwenda motoni. Hapa tunataka tuonyeshe ukweli wa mambo. Tunaye hapa profesa mtaalamu, daktari wa vitu hivyo, katulia. Waislamu, leo nasikia faraja kubwa sana. Pamoja na yote hayo, mmoja katika wanafunzi wangu wa siku nyingi sana yuko hapa nyuma, alikuwa anafanya kazi nchi za nje, ameingia juzi, jana juzi usiku ametokea nje ya nchi, ameingia hapa. Ni mmoja katika wanafunzi wangu aliomeza vitu vya historia. Tumswalieni Mtume. Na ninafurahi kwa sababu amekuja Tanzania, amekuja na kitu kinatisha, na mimi nitawapa hicho, tuseme inshallah. Alikuwa nje ya nchi. Mimi Waislamu wanawaambiaga katika wanafunzi, na mimi namshukuru Mungu na wengi, ukimtoa mwalimu Makwangu ambaye pengine kwa sababu yeye ni mwalimu wangu, yeye atakuwa kachukua wengi, maana na mimi mwenyewe nimo, lakini kwa wenzangu waliobaki na mimi kwa wanafunzi ninatisha. Bahati nzuri leo naye pacha wangu hapo, Ustadhi Imani Petero yupo, Kefa yule pale pembeni, huyo ndo pacha wangu. Enzi hizo ukikaa huko Imani Petro, hapa Dr. Sule, huko Makwangu, huko Mkagile Buti, hapo akipiti kitu
Kabunda pia umemsahau.
na Kabunda. Kabunda lakini wakati ule alikuwa bado mwanafunzi. Kabunda mpaka tunaenda Tabora alikuwa msomaji. Uongo Kefa? Alikuwa bado mwanafunzi. Kabunda si katika wahadhiri wa zamani, ila wewe kwa sababu mpya unamuona wa zamani. Si tunajua wahadhiri wa zamani kina nani shekhe. Alikadogo kaanza kula darasa kabla ya Kabunda. Alikadogo Kabunda yani hata kada huyo ninayemsema hapa ameanza kwenda darasani kabla ya Kabunda. Kabunda sio mzee wa Eliazeri, ana mambo makubwa sana na yeye. Tumsalieni Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, penda katika muhadhara huu tutatoa faida kubwa sana. Lakini naomba kabla kwanza sijazungumza chochote, nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyooshe mkono pale alipo ajaingie katika Uislamu. Iokoe nafsi yako kwa kuingia katika dini ya haki. Nani yuko tayari anataka kuingia katika Uislamu? Bwana taa nipelekee huko kwenye mikono nitazame. Kama kuna mtu anataka kurejea katika imani ya Bwana Yesu, anyoshe mkono wake hivi sasa aseme, mimi naomba niingie katika Uislamu, niko tayari, nimejifunza, nimeelewa. Nani yuko tayari anyoshe mkono pale alipo? Yupo? Hamjamuona? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atafungua kifua cha watu hao, tuseme amin. Sasa wajibu tulionao sasa ndugu zangu Waislamu, Muhammad, Waislamu, kabla sijashuka naomba nifanye mambo mawili. Mtaniwia radhi, mimi mambo yangu yanakuwa mawili mawili tu. Mwingine jangwa la Arabu, ukiangalia katika nchi ya Hijaz, katika mji wa Makkah Mukarrama, hapo ndo alipozaliwa nani? Kipenzi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siri iliyopo katika mashariki, kuna faida gani katika mashariki? Na Mwenyezi Mungu anapozitaja pande mara nyingi huanza na mashariki. Nini naanza mashariki? Mwenyezi Mungu anasema Rabbul Mashariki, Mwenyezi Mungu ni Mola wa mashariki nyingi, wa Rabbul Magharib, kujua uzito wa mashariki na kuelekea kwa mamake Yesu. Kitabu hiki kitakupa vitu. Tuseme wagala hawa ukikaa naye unamuua kama umesimama, unamtengeneza Isa ndani ya Qur'ani na Yesu. Kwa nini kaitwa Yehoshua? Kwa nini kaitwa Jezi? Kwa nini kaitwa Masihi? Kwa nini kaitwa? Basi kila jina na tafsiri kimeandikwa na teacher Ustadhi Ramadhani Suleiman Makwangu. Kitabu kina vitu vikubwa sana. Kitapata kingine cha pili. Hiki kaandika mwalimu wangu, hiki kaandika mwanafunzi wangu. Pili, Mizani na Msikiti. Jina la kitabu kinaitwa Ukristo kwenye Mizani. Yaani kama ukiwa na kitabu hiki weshe, hata angekuja papa unampamjua kama kitabu hiki utapata vitu ambavyo huwezi kupata kitu hiki kwenye kitabu chochote vikiwa vimeunganishwa pamoja. Kwanza kwenye kitabu hiki utapata idadi ya mapapa na mambo yao. Tumswalieni Mtume. Kwenye kitabu hiki mwisho. Kwenye kitabu hiki utapata mambo ya Monday, Tuesday, Saturday, Wednesday, Saturday, Saturday. Kwenye kitabu hiki utapata Utatu Mtakatifu. Mbili ni chimbuko la Utatu Mtakatifu. Nani kaanzisha utatu? Kwa nini utatu upo? Utatu umeanza. Yesu kishapaa mbinguni zamani, utapata habari yake. Mpaka sasa wameshakubaliana kimsingi utatu hauna kazi, ni mipango ya upuuzi iliyopangwa na watu. Wanatheolojia kabla ya mkutano wa Nisea Utapata wanatheolojia kabla ya mkutano mmoja mwaka 321, mkutano uliofanyika katika mji wa Nisea uliopanga mambo 11 sikukuu ya Januari mpaka Desemba, miezi ya Januari mpaka Desemba na historia ya sikukuu ya Christmas. Kwa maana ilikuwa wapi, walikuwa watu wangapi, majina yao kina nani? Kitabu hiki kitakupa. Tumswalieni Mtume. Of Nisea ilifanyika, imeelezwa kwa kina. Alafu mkusanyiko juu habari ya utatu na mambo ya Kikristo yote utapata hapo. Na hapo kwenye ushuhuda hauna kibali wala mkuu wa msomaji wala mkuu wa polisi wa wilaya. Hapo mnapiga nyi wenyewe tukavu. Haya, hoja katika maandiko, hoja za kimaandiko zinasemaje Kristo kwa mafundisho ya Biblia? Haya mambo ya historia ya Januari, makanisa na vitu vyote ni kwa bahati mbaya vitabu vyenyewe viko 10 tu, na vitabu hivi nimeletewa mimi kama zawadi, na mimi nikamwambia nitawapa ndugu zangu 2, tuseme inshallah. Viko 10 tu, hivi haviendi kwa Amidu, hivi nitauza mimi mwenyewe hapo nyuma, kwa sababu vyangu nimeletewa watu 10. Msinijalie wala msinikimbie, msinikimbilie, watu 10 tu, mniwie radhi, maana vitabu vyenyewe 10 na ndio vilivyo Islam. Mlipe 2000 hiyo kwa ajili ya uchapaji wa karatasi, apate nauli na matumizi mengine, elimu kubwa, na utakuwa mhadhiri wa kutosha, tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie nafasi hii sasa kuomba dua. Si ndio naomba dua? Sasa dakika 3 sasa bila dua si uongo. Dakika 3 kweli. Naomba niombe dua sasa kwa wale wote waliotoa. Inshallah Mwenyezi Mungu aangalie kila haja yao. Tuseme inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا يا رب شر ما قضيت. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allahu ya Rabbi, mikono yetu tunanyanyua kwako Mwenyezi Mungu, hakuna anayeomba isipokuwa wewe, muumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi, nakuomba kwa kila kile ambacho Mwenyezi Mungu umekiumbia kheri. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Kafu na Nun. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Qur'ani yote. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Suratul Tauhidi. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu umekiletea kheri zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya malaika wanaosimama usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya viumbe wanaosimama usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila ulichokipia kheri ya Rabbal Alamina. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka za mtume wako Muhammad. Ya Rabbi tunakuomba kwa utukufu wa arshi yako tukufu. Ya Rabbi tunakuomba kwa kila ulichokifanyia kila la kheri. Ya Rabbi fungua kwa kila haja kila mmoja wetu. Mwenye maradhi Mwenyezi Mungu muondoshee maradhi yake. Mwenye shida Mwenyezi Mungu muondoshee shida yake. Asiyekubalika dua yake Mwenyezi Mungu mfungulie kubali. Mwenyezi Mungu hakuna atakayeomba isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna anayetoa isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka ya Kafu na Nun. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka na siri ya Kafu na Nun. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mhadhara huu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya wazee waliokaa hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya watoto wasiofanya dhambi walio katika eneo hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya wacha Mungu waliohudhuria katika mkutano huu. Mwenyezi Mungu hakuna anayeomba isipokuwa wewe. Ya Rabbi sikia na kukidhi haja zetu ya Rabbal Alamina. Mwenye maradhi Mwenyezi Mungu muondolee maradhi. Mwenye shida Mwenyezi Mungu muondolee shida. Mwenye kazi Mwenyezi Mungu mzidishie kheri. Asiye na kazi Mwenyezi Mungu mpe kazi. Asiye na mke Mwenyezi Mungu mpe mke, tena mpe kazi iliyo bora, umpe mke aliye bora. Mwenyezi Mungu hakuna anayeomba isipokuwa wewe. Atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.